Toka nje. Leo nakuua. Nimekuja kuondoka na roho yako. Nakwambia hivi, leo nakuua. Shangazi toka. Oa shangazi. Oa shangazi. Oa toka ndani huko. Nikufana na kuua huko ndani.
Bwana vipi wewe?
Oa bro.
Vipi tena?
Bro, haikuhusu, kaa pembeni. Kaa pembeni bro. Nataka shangazi.
Tulia.
Eh, wewe nakutaka shangazi.
Shamba la ukashamba.
Udugu wangu vipi leo shambani hujaenda na wewe?
Sijaenda udugu.
Ama kweli leo ndo sikukuu yao leo ndege. Maana watautenyenta mpunga tenda shushia na maji pale bondeni kisimani.
Watakula watabakisha.
Manake mimi leo sijatoka, mamangu alikuwa ajisikia vibaya.
Poleni cha mno.
Si unajua tena watu wazima. Siku anamka vizuri, siku amka vibaya ndo.
Mama. Mama.
Na nyewe vipi tamshaona mtu aongea na mama yake, mama hiyo mnataka kunyonya?
Mama, si tunaenda mapolini huko msituni ndio kutafuta kuni.
Kuni hizo ndio na mumeo.
Leo mama nimeona bana nipo off. Nikaona ngoja niende na mke wangu kutafuta tafuta kuni kuni. Nimsaidie saidie kazi kazi ndogo. Si unajua mama.
Hana hilo panga langu wapi?
Kuna miti miti naenda katakata kuni.
Ale pole pale kwa jirani pale nimeona kuni.
Mama, au umemwona mumeo atoka na mkewe eti leo enda kukata kuni?
Wataka huko kwa sirudi hapa leo. Polini kuna masimba huko.
Simba. Bibi mwenyewe simba. Sijali bana.
Tarudi mbio.
Bibi usijali wala usione wivu.
Shamba la ukashamba. Shamba la ukashamba. Shamba la ukashamba. Shamba la shamba la ukashamba. Shamba la ukashamba. Shamba la shamba la ukashamba.
Bwana kata modi mamkali. Mimi ndo vitu vyangu, starehe yangu hii.
Wewe naye tena uachege mbelinge, maana una kelele ba mpenzi.
Sio kama hivyo. Unajua mimi kuna kula sigara mwanangu, je, kichwa changu kwa kina mambo mengi. Nawaza vitu kibao hapa.
Nisikilize. Kilichonileta hapa mimi kitu kimoja tu. Kuna jambo ninataka kukushauri.
Jambo gani?
Nataka tu kukuuliza kwanza. Hivi haya maisha ya kijijini hapa unayapenda?
Ama mtu ambaye anapenda kuishi kijijini. Na muda mrefu nishakwambiaga, mimi akili yangu kwa Dar es Salaam.
Nisikilize. Hiyo Dar es Salaam hiyo ndo narudi pale pale kwamba nataka kukushauri mimi nini? Jambo.
Wewe ni shauri. Leo ushauri wako mimi ninaupokea muda wote, saa yote, mamtu mamkali. Aye.
Nisikilize. Mimi nataka kukushauri uuze lile shamba la ukoo.
Hebu bwana. Unasema?
Na kushauri wewe hapo. Mpenzi wangu mimi, uuze lile shamba la ukoo.
Lakini unafahamu fika kwa ile shamba ile ilipomiliki shangazi sasa hivi. Na sisi mara kadhaa tuambia kwamba wazazi wetu wamekimbia ulisi.
Wewe kuwa na akili. Nisikilize mimi. Mimi sina nimekuja kukwambia.
Basi nisikilize na plani gani?
Plani gani?
Hapo ndo nilikuwa napatafuta mimi. Plani yangu ni kwamba kwanza yule shangazi yako unamwamini? Shangazi yako yule mbaya.
Wewe nakupata mama mtu nakupata. Itakuwa hivi hata shangazi yule babangu kamuua ujue. Ile kiwanja kama tee.
Ulipopabakiza. Sasa nisikilize. Cha kufanya hapa tukamtafutie dalali. Na kama dalali hapatikani, hata kwa mganga tuende.
Sema nini? Mimi sikupingi. Afu mkali sikia. Kuna kitu iko ambacho sijawahi kukwambia hapa. Mimi maisha ya kijijini nishachoka. Sio siri, mimi nataka tauni kwa bro mazuzu huko. Nikavimbe na mimi au vipi nikatikise au vipi? Mimi nishachoka ukaa hapa na mimi sikuachi, naondoka wote mamkali nikuache hapa kuteke mabisho au kama hivyo mamtu. Sema nini? Nazingatia sana heshima zako au vipi? Mimi nataka upendeze huko town nini uvimbe nini na roboti lako. Ah.
Hicho ndio nilichokibakiza mpenzi wangu.
Oh, sema je,
Hebu iache tena na wewe. Mazungumzo yanapoendelea sigara zibaki pembeni. Mbona hivyo? Usotulia pakupaku tena mwenzangu. Wewe mpenzi gani na wewe? Mbona unataka kuvuruga mada? Mpenzi wangu nimekuja hapa madhali unisikilize. Sio tena unakuja kwanza eka eka nini?
Baridi, sema nini? Baridi, zima ngoma. Fanya hivi. Tafuta dalali. Mimi nanyonga kile. Na shangazi akileta mdomo wake. Naua. Oya, mimi kwenye mali sina masiara, ujue mwanangu, babangu ashakufa. Mimi simogopi mtu wote kwenye ulimwengu wa dunia. Kwanza na kisasi changu na nikilipe. Babangu mimi hawezi kufa kizembe. Weka kwa siku mbili amekufa, sio kweli. Kala kitu shangazi mchawi. Na mimi namuua yeye kabla kuniua mimi.
Sikiliza. Kama yeye mchawi mwenzangu, kwa mganga lazima tuendelee. Shamba haliwezi kuuzika bila mganga.
Mganga nini namuua mwenyewe na nyonga yule. Wewe nini wewe mganga kitu gani wewe? Wewe unajua vizuri mimi akili zangu mimi. Oe, yule naua mwenyewe na nyonga. Babangu kaua na mimi namuua yeye.
Hey, jamani mtanikata.
Mbona muoga kweli? Acha uoga bana, mimi siwezi kukata kipenzi changu, sawa? Siwezi kukata kabisa kwa sababu si unajua nakupenda sana. Vile vimtu naviona vidogo vidogo, lakini vile ndio vinawasha moto. Lakini nimekumbuka. Unakumbuka kwamba nilikuahidi kuna zawadi yako.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Basi nishakuandalia zawadi yako nzuri sana. Naamini utaipenda. Macho yangu nikifumba, mimi nakuona wewe. Akili yangu punga punga inakuwaza wewe. Sijuti mimi kukupenda, nataka niwe nawe. Kipenzi wangu huwezi kuchunda, wangu mimi wewe. Mwengine sitaki kujua, mimi nakutaka wewe. Iwe jua iwe mvua, nataka niwe nawe. Kipenzi changu mimi nakupenda. Ah, ah, mimi nakupenda. Oh kipenzi, mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Ah, oh. Vipi, umeonaje?
Nimeipenda sana kipenzi jamani.
Nzuri eh? Nilikwambia kwamba nikitoa ahadi lazima nitimize.
Asante.
Sasa sikia, tusichelewe sana kwa sababu mama anatungojelea, sawa? Basi mi ngoja nitafute kamba, alafu kisha tufunge kuni hapa tuondoke nyumbani, sawa kipenzi? Sawa mama.
Fanya haraka basi. Unajua
Ah, usijali, usijali.
Mume wangu. No.
Nini tena?
Ile shemeji Dula.
Eh?
Shemeji Dula ile.
Dula?
Eh.
Yuko wapi?
Yule pale.
Ni yeye kabisa ndio.
Tena ipo na mtu.
Sasa tutakuwa nafanya nini pale?
Twende haraka nyumbani tukamwambie mama. Twende haraka.
Ha?
Twende haraka, panga achana nalo.
Tuondoke.
Twende haraka. Mimi.
Nibebe viatu vyangu.
Vyangu mimi tunabeba.
Kwa hiyo kule tulipotoka mpaka kule kote ni shamba la kwenu.
Bwana bro, ili shamba lina mgogoro. La bale mfaza. Mimi mtoto wa kiume ndo mimi. Babangu mimi aliwini mwanangu. Kwa hiyo mimi nakubwagia ili nipe vichenji mimi nipotee.
Ah, okay. Sawa. Na hili shamba lipo eka ngapi?
Mambo yake atanajua basi mwanangu, mimi nakubwagia lote hili. Mambo ya eka mimi sijui familia. Wewe nipe vichenji mimi nipotee town, nishachoka panda pandala mwanangu hizi. Mikorosho nini midimu nini yote utajisevia tu.
Na shingapi hili shamba unauza?
Bei. Hapa sasa mwanangu nipe kama 1,600,000.
Milioni 1?
600,000.
Ah, sawa, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Shamba zuri, shamba nimelipenda. Cha msingi nipate mashahidi.
Mashahidi? Ili shamba lina mgogoro mwanangu, naamini mimi. Ili shamba la bale mbaba, mimi ndo kutoka kiume. Alafu mimi nishachoka kukaa kijijini, nataka nipotee town mwanangu, niamini.
Usiwe na haraka. Unajua haya maswala lazima mashahidi na serikali vinahusika. Na lazima tufike serikali za mitaa tukaripie, lakini isiwe shida. Nataka tuteremke bondeni ili nijue mipaka zaidi.
Sema nini, ushanichosha mwanangu. Tumetoka mbali sana mwanangu. Kote nishakuonesha eneo lote la marehemu baba, nipe hela nipotee tena.
Usiwe na haraka, wewe twende.
Nishachoka tena mwanangu.
Usijali, ndo manunuzi. Unajua masuala ya shamba huwezi tu taarifa tu.
Yaani mama, yaani tulokutana na huko mazito tena mazito hasa.
Hebu mbona mwataka kumchanganya, mwataka kunishusha pressure? Hebu kaa chini kwanza.
Yaani mama, tumemuona huko mwenyewe shemeji Dula anaonesha mipaka ya kiwanja ya shamba, yani mipaka ya shamba anaionyesha huko. Ye mama, shamba linaondoka lile.
Hebu kujeni taratibu kwanza. Mwaja kunishusha pressure bure hapa. Mama ametoka mbio mbio kwa utafiti mwakimbizwa na chatu kitu gani?
Mama. Usianze kutufokia sisi. Hebu tusikilize kwanza. Tusikilize vizuri. Alafu uelewe. Alafu mama, yule mwenenu sijui Dulango Dula, sijui Dulango, sijui mtoto wa nani yako, sijui yule nani. Yaani anadiriki kwenda kabisa, kumuonesha mtu mwingine mipaka ya shamba. Unafikiri nini kinaenda kutokea?
Ina maana wewe leo humjui mtoto wa marehemu kakaangu mie?
Sijasema kama simjui. Lakini mama, angalia, tunaenda kupoteza.
Hivyo we Mima pamoja na mumeo, mna uhakika kabisa kwa macho yenu mawili mmemwona Dula?
Yaani tumeona kwa macho yetu anaonyesha mipaka na bonge la bosi. Yaani yule alivyovaa tu anaonekana bosi.
Kazi ya hiyo Dula niachie mie. Kipi? Panga langu li wapi?
Panga lako? Panga lako tumeacha huko.
Mmeliacha wapi?
Huko huko tulipokuwa tunakata kuni.
Wewe si nilikwambia ni panga langu msichukue mkalazimisha. Nikawaambia hili panga msimpe mtu wote na msiliache popote.
Mama, yaani wewe panga ndio unaona muhimu hapa eh? Eh? Angalia kwanza shamba litaenda lile mama yangu.
Liende kama panga langu mie sio muhimu, kwani usingemwacha mkeo?
Mke wangu? Mke wangu nimwachie nani kule mama?
Wachanganya. Ah, kwa panga langu mie kule mwachana.
Amna mamangu. Dulango yule Dulango. Nakwambia Dulango anaondoka na shamba lile.
Shamba la ukoo shamba. Shamba la.
Mama amekurupuka tangia asubuhi mpaka sasa hawajarudi jamani, kweli.
Na humu ndani hawajaniachia chochote kile.
Shamba la uko shamba, shamba la.
Karibu, karibu, karibu. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana shemeji.
Karibu, karibu, karibu shemeji.
Sasa yule mwenyeji katuona hapa, ametunyali tu, ameondoka.
Yaani mtihani.
Ina maana Chichi bado hajaacha tabia zake za ajabu.
Yaani wewe kama umjui Chichi vile. Tabia zake huzijui kwani? Wewe ndo Chichi.
Wewe umemsahau ndugu yako?
Hapana, sijamsahau. Karibu mke wangu.
Asante mume wangu.
Shemeji, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante shemeji.
Hapa ndo tulipotoka sisi. Karibu sana.
Sawa.
Ni ngoja niweke vitu. Sasa hebu shika na hilo.
Mume wangu.
Sasa
Iko kishike.
Ngoja nimsaidie hivi.
Wacha tena.
Ngoja bwana.
Ila mama wewe mharibifu wa nguo. Nguo nzuri kama wewe kuja kupepeta nayo mpunga.
Sasa nyie ndio wale watu wa kukalili. Watu wote wafikiria kwamba mtu akawa kijijini anavaa hovyo hovyo, shambani aenda hovyo hovyo. Ingekuwa kipindi kile cha kupandikiza mpunga sawa, lakini tunavuna, kwa nini isije smart?
Ngoja utie madoa.
Sina pa kwenda sasa, hiyo nguo nzuri nitaivalia wapi kama sio shamba? Ukicha upo shamba, ukiamka upo shamba. Nika mwanangu bwana. Au ataka nikafa tu cha kwanza kwenye vijora pambe. Afadhali umekuja upate kuja kutusaidia hizi kazi za shamba, maana wewe mvivu wewe.
Sasa mama, hata hiyo nguvu ya kupiga mpunga mimi ninao. Nyumbani watoto wako wamekuja.
Watoto wangu? Watoto wangu akina nani kama si nyie nilokuwa na nyie hapa? Au Taisani?
Sasa bora angekuwa kaka Taisani. Zuzu na wenzake wamekuja. Isitoshe kuna mwanamke nimemuona amekuja naye. Yaani kiufupi kampuni nzima wamekuja nyumbani.
Kumekucha. Kipindi cha kulima hatuwaoni, kipindi cha mavuno ndio watu wote wanakimbilia shamba.
Yote 9, 10 ili hapa. Hivi mama, unajua ujio wao?
Hapana mwanangu, sina taarifa. Lakini kama wameamua kuja kumsalimia bibi yao, mimi naona sio mbaya. Isipokuwa tu wanatukosea sana. Wangekuwa wanakuja kutusapoti kipindi ambacho twalima, ili kwenye kuvuna tuwe pamoja.
Sasa ugeni huu wa ghafla ugeni gani?
Yaani mama, yaani haamui aondoki mtu na mpunga hapa. Maana wao wakulima wanatukimbia kwenye kuvuna, wafaa wanakuja kula. Hapa aondoki mtu na mpunga.
Jamani, mimi naondoka zangu. Maana wageni nimewacha tu nje. Sijawapa habari gani wala sijawapa hata maji.
Hicho usilete mdomo wako huko, japokuwa kumekuja wageni lakini uje ufanye kazi hapa.
Ah, mimi narudi nyumbani kwanza. Nikete mambo sawa.
Uweke mambo sawa kama mambo sawa vipi? Mambo sawa hayo waenda kwa baba wageni mgongoni, mambo sawa hayo enda kufanyaje?
Pambana kwanza na mama.
Ila shemeji wewe mvivu. Yaani wewe mvivu.
Shamba la
Na ndio maana hutaki kuoa.
uko shamba, shamba la shamba la uko shamba, shamba la.
Nyuma hatari.
Mwanangu pole. Pole, ila jitahidi tu. Chote maji tupeleke nyumbani, ukifika nyumbani nitakupa panado unywe. Kwa kweli. Yesu mwanangu maarufu wa Tanga kichangani.
Haya mama, tafadhali.
Nimemisi mwanangu maarufu wa Tanga kichangani. Na mimi natamani nikamtembelee Seredangu.
Haya mama, kuondoka mimi nitabaki na nani nyumbani? Bibi yenyewe peke yangu hata siwezi kukaa naye.
Mimi nabaki na mumeo, nataka kufuata na mimi hata mkia tena kila siku. Huyu naye vipi?
Vipi vipi?
Yaani kuja hapa umesimama tutumbulia mijicho kama vile umeona sisimizi au ngedere kitu gani?
Sina haja ya salamu. Wewe ni mnafiki. Wewe shangazi ni mchawi. Wewe nani asijue kama babangu umemuua wewe? Eh? Kila siku nazungumza kwa babangu umekimbia ulisi. Oya sikia, hii ngoma hii. Hii haizimiki. Weka kimya, weka kimya, umeolewa kwenye familia hii nitakuchinja.
Hey.
Wewe shangazi.
Hebu tulia kwanza nikupe mijineno yako. Maana leo umeitaka na utaipata. Kwa hiyo leo umenipa cheo cha Mungu, si ndio? Nakuuliza leo umenipa cheo cha Mungu? Maana Mungu ndo mwenye mamlaka ya kuumba na kuua, kuchukua kiumbe chake. Leo anipamia cheo cha Mungu. Ukija kiu haraka haraka bila bleki na wewe utakufa.
Huwezi kuniua hata mara moja. Mimi nitazaa siku moja, nitakufa siku moja. Hawezi kuniua wewe, ataniua Mungu. Tena mwambie mwanao yule mwenye lafuzi za kike kike yule. Nitamkumbusha kuwa yeye jinsi yake ni ya kiume. Sawa? Asipende kunifuatilia. Mimi sio mtu mzuri.
Kwanza jitathmini wewe hapo. Wewe ndio jinsi yako hijui. Maanake umekaa tumbulia macho shamba la ukoo wakati hali kuhusu. Umezaliwa mpaka unakuwa hapo. Hujatafuta chako unataka kuja kutajirika kwenye shamba la ukoo.
Tengua kauli yako. Shamba inanihusu. Wewe.
Sasa sikiliza, wewe tulia, mimi najua jinsi ya kumtibia. Wewe si Azonto? Wewe si Azonto? Sasa nakwambiaje? Kwa tamaa zako hizo utaolewa. Ila shamba la ukoo. Shamba la ukoo.
Ataanza kuolewa mwanao yule.
Shamba la ukoo ulipati.
Chichi.
Wewe kama unataka pesa rahisi kaolewe.
Bali tena shida hii.
Maana umekaa pero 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 shamba la ukoo.
Tena kaa mbali na wewe. Sikia. Nitakuja nikuzalishe mimba yako wewe. Kaa mbali na mimi, wewe umeolewa kwenye familia hii.
Wewe koma wewe. Kama utahila wako wa kuhalakia maisha huo utakupeleka pabaya.
Hii ngoma haijaisha hii.
Kama babako aliukimbia ulisi basi ujue na wewe utafuata.
Inauzwa kiwanja kile.
Subutu yake.
Baridi.
Wewe kama wataka mali nenda katafute kwa nguvu zako. Tazama kwanza tahila yule.
Yaani pale.
Kavulugwa au kile mwanamke chake ndio cha mtia wazimu.
Kuna wasiwasi hivyo hivyo.
Maana yule mwanamke.
Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Opape ni shamba, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Oko ye mama. Shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba la ukoo, shamba la ukoo, ye mama, ye mama. Shamba